Ni siku nyingine tena tunakutana katika jukwaa la wafugaji. Katika jukwaa hili tutakuwa tunazungumzia maswali mbalimbali yanayoulizwa katika comments zenu za YouTube na maswali yaliyoulizwa katika magrupu yetu ya Kuku Village yaliyoko huko WhatsApp. Na lengo ni kusaidia kutoa elimu iliyopana na kushirikishana mambo tofauti tofauti yanayojitokeza kwa wafugaji wengine. Na tunafanya hivi ili kushare uzoefu, maana kuku ni wale wale, tofauti ni mazingira tu ya uleaji, na mazingira hayo ndiyo yanayoibua changamoto za ufugaji. Na kama haujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo, kwani Kuku Village ni zaidi ya shule. Katika jukwaa letu leo tumepata swali moja kutoka kwa mtazamaji wetu ambaye anauliza anawezaje kumwachisha tetea anayelea ili aweze kutetea na kutaga kwa haraka. Jambo moja la msingi sana ambalo kila mfugaji anayelea kuku wenye vifaranga anatakiwa kufahamu ni kuhusu njia mbili za uleaji wa vifaranga, ambazo kwanza ni njia ya asili na njia ya kisasa au kiubunifu. Katika njia ya asili hapa ni kuku mwenyewe analea vifaranga wake mwenyewe, na njia ya kiubunifu ni ya kisasa na ni njia ya kutumia mbinu tofauti tofauti katika kuwaepusha vifaranga na baridi ili wakue vizuri na wasife. Na katika njia hii mfugaji anaweza kutumia mbinu mbalimbali tofauti tofauti katika kuhakikisha tu anaondoa mazingira ya baridi na kuongeza uwepo wa joto. Na hapa sasa ndipo njia mbalimbali zenye gharama zinatumika na zisizo na gharama, ilimradi tu hakikishe lengo la kuondoa baridi linatimia. Na mara nyingi zoezi hili hufanywa kwa kifaranga wa siku 1 mpaka siku 30 kama ni hali ya hewa ya kawaida, ila kama kuna mazingira ya baridi unaweza ukaongeza kadri ya utashi wako. Ila katika hali ya kawaida umri sahihi wa kumsaidia kifaranga joto ni siku 1 mpaka wiki ya 4 tu. Baada ya hapo unaweza kumwacha, hakutokuwa na shida yoyote, kwani anakuwa ameshaota manyoya ya kutosha. Na mbinu hii inatumika kote kote, awe kuku analea mwenyewe au unawalea wewe hao vifaranga. Vifaranga wakifikisha siku ya 30 hakuna haja ya kuwapa joto tena kama hali ya hewa ni ya kawaida. Wakati mwingine kama mazingira ya mfugaji ni mazuri kwa ufugaji, kwa mchana unaweza ukawa unawatoa nje, wanapigwa na jua, ila lisiwe jua la moja kwa moja, na jioni ukawa unawaingiza na kuwapa joto, na hii itaweza kukusaidia kuweza kupunguza gharama. Kama vifaranga wako wamekuwa na tetea hataki kuachia, hiyo ni hali ya kawaida, kwani uleaji wa kuku unatofautiana. Kama binadamu wanavyotofautiana katika uleaji, vivyo hivyo hata kuku pia nao hutofautiana. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kuwatenganisha vifaranga hao na mama yao kwa kumuondolea hao vifaranga usiku kwenye giza asiwaone wakati unawachukua, kisha kuwapeleka sehemu ambapo utawafungia na utawapa chakula na maji ya kutosha. Hii itasaidia kuwafanya wawe bize na kula na kumsahau mama yao mapema. Na kwa mama yao mweke mbali na vifaranga wake, hata kama ikitokea akawa anawaita asiwasikie, yaani inamaanisha wasisikilizane. Hii itamsaidia kuendelea na maisha yake ya kawaida, kwani atakapokuwa akiwaita siku ya kwanza atawaita, atawaita siku ya pili, asipowasikia atawasahau. Na wakati umemtenga, ni vyema umwekee chakula bora ili kumsaidia kuzalisha mayai kwa haraka. Pia mwekee na jogoo ili mayai hayo yakizalishwa yatakapokuwa yanatagwa yawe na mbegu ili yatoe vifaranga. Naamini umenielewa. Kwa maswali, maoni au ushauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe channel hii, kwani Kuku Village ni zaidi ya shule.